Mr. Mutuse, tell us. He says, "I was not." Mr. Mutuse, "I just imagine." Mr. Mutuse, "I don't know." Mr. Mutuse, "I believe." Mr. Mutuse, Senate, believe me, even if you don't believe.
Just like every other Kenyan predicted, the second deputy president of the Republic of Kenya, Mr.
Let me tell you something.
Rigathi Gachagua, aka Riggy G, P.O. Box, nyumbani, mlimani. Of course tulijua itaisha hivyo. Hata after Mutuse ameteremshwa na wale maloya, even if Mutuse did not say anything, Riggy G's goose had been cooked already. So there's nothing you can do about it. We all knew it was a sham. Si tulikuwa tuna enjoy tu kipindi. Hii unajua for Kenyans hii imekuwa tu kama kipindi ingine ya TV, it's The Rich Also Cry, sijui nini, Zainabu Tausi hizo. We were getting entertained. But now entertainment imeisha. Tunarudi kwa real life. Tunarudi kwa zile scandals za kawaida. Tunarudi sasa kwa Adani full force. Tunarudi kwa lecturer strike full force. Tunarudi kwa zile kidnappings zenye zilifanyiwa post Gen Z maandamano. Hiyo kizungu imekuwa maandamano. Tunarudi hapo. William Ruto was the first Kenyan deputy president under the new dispensation Katiba 2010. Na unaona hii kitu ya deputy president ni kama hii Kenya haiwork. Sababu William Ruto kwa DP ilikuwa headache for the then president Uhuru Kenyatta all through his tenure. William Ruto alikuwa headache. Unakumbuka hata the first time walikosananga na Ruto kwa Ruto aliendanga huko ushago huko mashinani Chebarbar huko akaambia wasee ati huyu jamaa unajua ni mlevi, mimi ndio narun serikali. Imagine umeenda umekaa kikao ya secret alafu unaambia wasee boss wako ni mlevi, hata hajitambui, wewe ndio uko in charge. That's what apparently Ruto used to tell his peers huko ushago. Na hiyo kitu ikaleak ikafikia Uhuru, na Uhuru naye akajamba. That's when the second term of his presidency hawangeweza kama meza moja wasikizane. So Ruto decided, okay, since umenigundua nitakusumbua mpaka mwisho. But now apparently Riggy G ni kama alianza hii kitu mapema. Na Ruto akagundua, hii script ndio ilifanya nikaumiza Unyer kufanya kitu. Well, let me get rid of this thing mapema. But I don't know if he nominates another individual mwenye pia kuna akili, kama bado watakaa pamoja bila kosana. I don't know. I don't know unless akuwe amefinyiwa design nyingine mbaya. Because let me tell you sahi, Raila Amolo Odinga ako ndani ya serikali. William Ruto ndio serikali sasa. Huku nje kusema kweli hakuna another bigger voice than Raila Amolo Odinga. So Kenyans, we are on our own. We are on our own and it's high time we start accepting that because we don't know hata 2027 tutafikaje. Ni Mungu tu. So Mr. Riggy G, kwa heri sana, lakini mimi najua Riggy G will not go down hivyo kimalamala. Kuanzia Monday kivumbi itakuwa Kenya. Watu wameshaguza mlima, wamepapasa, wamenyanyasa, wamefinyafinya, wamekanda, imechemuka. Sasa ile lava inataka kufanya volcano eruption nyingine hatari sana. So siasa sasa ndio inataka kuanza hii mlima. Tuonane.